Yaelimisha watu wote duniani, mataifa yote yaelimika, makabila yote yaelimika, katekisimu wote na Radio Maria.
Amani na salama, msikilizaji mpendwa wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako na washirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera. Ni siku nyingine tena ninakukaribisha uweze kuungana nami katika kipindi cha Katekisimu Katoliki Shirikishi ili tuendelee kupokea mafundisho haya ambayo yanaendelea kutusaidia, yanaendelea kutuimarisha na kutukuza katika imani yetu. Leo tena ninaye Padri Leonard Maliva, paroko wa parokia Ismani na mkurugenzi wa utume wa lei Jimbo Katoliki Iringa. Ni katika mwendelezo wa mada ama mafundisho juu ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo tukiwa katika mwaka wa jubilei miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo. Kipindi kilichopita basi aliendelea kutupitisha katika mada hizo, lakini pia akigusia mambo saba. Karibu sana, tuungane pamoja naye mwanzo hata tamati. Baadaye utapata nafasi ya kuweza kushiriki katika kipindi, lakini kwa wakati huu nimkaribishe Padre Maliva aweze kutufungulia kipindi chetu kwa sala. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari,
Ni njema tu, habari za hapo jimboni Iringa?
sisi wazima kabisa.
Karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Roho Mkuu mfariji mwema, mwenye kila kitu chema, uje kutuangazia na imara kututia, tuyasikie mafundisho, tuyashike mpaka mwisho.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Karibu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa kipindi chetu cha Katekisimu Shirikishi, Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Katika mwaka huu wa jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, washamu maaskofu wetu wa nchi za AMECEA wametukumbusha kwamba tutumie kauli mbiu inayosema miaka 50 ya kujenga kanisa kama familia ya Mungu. Hivyo jumuiya ndogo ndogo zinalenga kulifanya kanisa mahalia liwe kama familia ya Mungu, na hayo yote ilikuwa ni katika kutimiza azma ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano wa kuinjilisha upya. Na katika nchi zetu sisi zilizoitwa za kimisioni wakati huo, miaka 50 iliyopita, zilikuwa bado zina wamisionari wengi zaidi kutoka nchi nyingine ambao pengine hawakujua vizuri sana mila na desturi zetu. Kwa hivi kulijenga kanisa mahalia kulimaanisha pia hiyo uinjilishaji mpya ilikuwa pia kumaanisha kuhakikisha kwamba sasa tunajipanga vizuri kuwa na wachungaji wetu wenyewe wa kutosha, lakini pia tuweze kuwa tunajitegemea badala ya kutegemea misaada kutoka nje, lakini pia tuweze kujiendesha wenyewe kwa kuwa na mipango yetu thabiti ya kichungaji. Kwa hiyo moja, ili kutimiza azma hiyo, kanisa mahalia liliona kwamba litakuwa kweli mahalia lenye mizizi kama litakuwa kama familia ya Mungu, kanisa kama familia ya Mungu. Na ili tuweze kufikia lengo hilo la kuwa familia ya Mungu kama familia ya Mungu, lazima kuwe na mpango mkakati, na mpango mkakati huo ukaitwa mpango maalum wa kichungaji. Kwa hivi ni swala la kichungaji lenye umaalum, manake ni la pekee, lina lengo maalum la muda mrefu. Kwa hivi mpango huo maalum wa kichungaji unahitaji kutekelezwa. Sasa ili uweze kutekelezeka, kati ya nyenzo zilizobuniwa na kusisitizwa wakati huo ndio ilikuwa kuanzisha jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Kwa hivi jumuiya ndogo ndogo za Kikristo ni nyenzo mojawapo msingi, nyenzo msingi ya kuhakikisha kwamba mpango maalum wa kichungaji unatekelezeka. Kwa hivyo mpango maalum wa kichungaji ndio uliainisha mambo ya msingi ambayo yanafaa yazingatiwe ili jumuiya ndogo ndogo ziweze kuundwa, ziweze kuanzishwa. Na mambo hayo ndio kwamba lazima viwe vikundi mahiri, yani vyenye kufuata taratibu zilizowekwa na kanisa, lakini pia viwe ni vikundi, jumuiya ndogo ndogo ziwe ni za kujiunga kwa hiari, kwamba watu waelimishwe, wajue uzuri wake, umuhimu, na hivyo wakumbuke kwamba wanatakiwa kufuata maelekezo ya kanisa. Kwa hiyo wajiunge kwa moyo radhi bila kulazimishwa, ili wafurahie ushiriki wao katika jumuiya hizo ndogo ndogo bila kushurutishwa. Lakini pia jumuiya ndogo ndogo ziundwe katika msingi wa umoja na usawa unaotokana na sakramenti ya ubatizo. Kwa hivi mtu yeyote alibatizwa, haijalishi ana vikwazo, maadamu umebatizwa na anaikiri imani yake, anatakiwa awe mwanajumuiya na ni sehemu ya uchungaji. Kama ana kikwazo atapata nafasi sasa wanajumuiya wenzie waweze kumsaidia aondokane na vikwazo. Kwa hivyo msingi hapo ni sakramenti ya ubatizo. Lakini pia jumuiya ndogo ndogo katika muundo wake kusiwe na msisitizo wa kihierarkia, yani kusiwe na yale mamlaka ya kikanisa kwamba kuna padre, kuna hivyo hivyo. Mapadre kimsingi wanabaki kuwa ni walezi wa jumuiya na sio wanajumuiya, kwa sababu jumuiya ili ikomae inahitaji familia zenyewe ziwepo pale. Akisha kuwepo padre kama mwanajumuiya hazitakomaa, kwa sababu tafakari, sala na fundisho mbalimbali atakuwa ameyatawala huyu padre kutokana na malezi yake, kutokana na maisha yake. Kwa hiyo ni vizuri padre abaki kuwa mlezi, anatembelea jumuiya hii na ile na sio kuwa mwanajumuiya. Lakini pia wale wanaokuwa viongozi wanatakiwa waongoze wenzao, wale watano waliochaguliwa: mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, makamu katibu, mtunza hazina. Hawa ni kamati tendaji ambayo inaongoza wenzao na sio kutawala. Hawa ni waratibu, sio watawala. Lakini pia mpango huo maalum wa uchungaji ambao umezifanya jumuiya ndogo ndogo ziwe ni nyenzo ya kutekelezeka huo mpango wa kulifanya kanisa kama familia ya Mungu, ikiwa ni azma ya Mtaguso wa Pili wa Vatikano wa uinjilishaji mpya, basi lazima kuwe na malengo sasa yale ambayo yanajionesha katika kuboresha swala zima la familia ya Mungu, kwamba ili ionekane kweli ni familia ya Mungu, mambo gani yanajionesha katika jumuiya ndogo ndogo, kwamba hii kweli ni familia ya Mungu. Ndio kwamba tukaona kwamba jumuiya ndogo ndogo ni nyenzo mojawapo ya kukomaza kiimani, kwamba watu wanasaidiwa kukomaa kiimani kama wana familia ya Mungu, wanaishi maisha ya kiekaristi ya kikomuni, yani kile wanachoshiriki katika misa takatifu kiendelee katika familia zao na kiendelee katika jumuiya. Kwa hivyo maisha ya kiekaristi haya ni kielezo cha kwamba hii ni familia ya Mungu, kanisa ni familia ya Mungu, kwamba watu hawashiriki tu misa, wakiambiwa nendeni na amani, basi wanaenda kuendelea maisha ya zamani. Kumbe nendeni na amani, misa imeisha, mkahubiri Injili, mkamtumikie Mungu na watu, ina maana kwamba kile walichokiishi, ile komunyo, ile hali ya kuungana na Yesu lazima waipeleke kwa wengine pia, kwenye familia zao na kwenye jumuiya yao na kwenye mahali pa kazi, katika mazingira yao. Lakini pia kanisa kama familia ya Mungu kwa njia hiyo ya jumuiya ndogo ndogo, kwamba familia bora ziibuke katika jumuiya ndogo ndogo, kwamba jumuiya ndogo ndogo iwe shule ya malezi, vijana wajiandae kuja kufunga ndoa waweze kuwa familia bora, na wale waliokishafunga ndoa tayari kwa njia ya jumuiya ndogo ndogo wanatambua na kukumbushwa majukumu yao ya kifamilia kama Wakristo na ushuhuda wao wa upendo wa Mungu kati yao, inakuwa ni familia bora ya Kikristo. Lakini pia jumuiya ndogo ndogo kuwa uwanja wa kukuza roho ya ukarimu kwa maskini na wahitaji, kwamba familia ya Mungu, kanisa kama familia ya Mungu lazima ijidhihirishe katika roho ya ukarimu, kutambua kwamba kuna watu wenye shida, kuna watu maskini wanaohitaji wengine. Kama ilivyo kawaida, kila mtu ana shida zake, lakini yupo mwingine ana shida kuliko wewe, anahitaji uwepo wako, anahitaji asikilizwe na wewe. Na ukarimu hauna maana tu ya kutoa vitu, pia hata kumsikiliza mtu, kutoa nafsi yako kwa ajili yake, kwamba upo kwa ajili yake. Kwa hivyo kanisa la Mungu kama familia linajidhihirisha katika hayo yote. Lakini pia jumuiya ndogo ndogo kuwa ni chimbuko la miito mitakatifu, yaani ndoa, utawa na upadre. Kwa hiyo kanisa lazima lione kwamba sakramenti hizi mbili, sakramenti ya ndoa, sakramenti ya upadre, zinaeleweka vizuri kuanzia kwenye ngazi ya familia. Na hasa jumuiya ndogo ndogo ndio yenye jukumu hilo, kwa sababu kwenye familia mara nyingi wazazi wanaongea juu ya mwanangu, napenda uwe mwalimu, napenda uwe engineer, ningependa uwe daktari, ningependa uwe mwandishi wa habari. Pengine katika familia sio rahisi sana watu kuongea juu ya upadre na utawa. Sasa kwenye jumuiya ndio mahali ambapo watu wanaongea kwamba watoto wetu ni vizuri Tuwe na mapadre wetu, watawa wetu, lakini pia tufunge ndoa takatifu, tusiishi uchumba sugu, vitu kama hivyo kwenye jumuiya ndo pale vinazungumziwa zaidi. Na hapo tunaona kwamba kweli kanisa kama familia ya Mungu inajidhihirisha kwamba watu wako pamoja, ni watu wa Mungu. Lakini pia jumuiya ndogo ndogo kuwa sababu ya ustawi wa vyama vya kitume na sala. Vyama vya kitume hapa katika jumuiya kila mtu anaanza kutambua angependa kuishi karama ipi kama mlei, kama muamini mlei, kama aingie chama cha Moyo Mtakatifu wa Yesu ama utume wa Fatima ama UWAKA, awepo kwenye UWAKA wa WATA, umoja wa vijana, utoto mtakatifu na kadhalika. Vyama mbalimbali vya kitume na sala ndio vinaelezwa pale watu katika ngazi ile ya jumuiya ndogo ndogo wanaelezwa karama mbalimbali za vyama na waweze kujiunga humo kushuhudia Ukristo wao, kushiriki katika huduma ya kanisa kama walei. Lakini pia jumuiya ndogo ndogo kuwa ni shule ya umisionari. Kwamba umisionari tunaujua na tunaupata kwa mujibu wa ubatizo wetu. Kila mbatizwa ni misionari. Mtaguso wa Pili wa Vatikano ulisisitiza kabisa kwamba kila muamini atashiriki kwa namna moja au nyingine umisionari. Sasa hiyo roho ya kimisionari lazima ianzie na katika jumuiya watu wanapopewa majukumu mbalimbali pale ni umisionari, wanapoenda kutembelea wafungwa, wagonjwa, watu wenye shida ni umisionari. Lakini wanapotambua kwamba wanatakiwa kuwa na nafasi ya utume katika kigango chao, katika parokia, katika taifa, ni umisionari. Hivyo basi hata wale vijana ambao wanataka kuwa mapadre, watawa, wanaweza kuelezwa juu ya mashirika mbalimbali wakaenda kujiunga huko kwamba kuna umisionari. Kama ambavyo sisi tuliletewa Injili na watu wa mataifa mengine, basi tujiinjilishe pia na watoto wetu watuinjilishe, wanakuwa mapadre, watawa, lakini pia twende hata nchi nyingine kuinjilisha. Na hivyo jumuiya ndogo ndogo kama ni nyenzo ya kutekeleza mpango maalum wa kichungaji ili kanisa liwe familia ya Mungu, ni lazima liwe kichocheo cha uinjilishaji wa kina na endelevu, kwamba watu wajue vizuri vizuri na kwa undani kabisa Ukristo wao, ili isiwe rahisi wao kuhama hama kanisa hili kwenda kanisa hili, ili waondokane pia na ushirikina na imani za uchawi. Lazima kuwe na uinjilishaji wa kina. Sasa uinjilishaji wa kina hautoshi tu kwenda kanisani Jumapili kusikiliza mahubiri, lazima kuanzia kwenye jumuiya ndogo ndogo, na watu wakiwa wenyewe kama zile familia 10 hadi 15 zinakutana pamoja, wanaweza kuwa wawazi zaidi wa kuongea juu ya ushirikina, kuongea juu ya uchawi, ili waweze kuepuka, wabaki katika imani yao ya Kikristo, na pengine hata kuonyana kati yao, wasiweze hata kuhama hama dini kwenda dini hii na kwenda dini nyingine. Kimsingi ushirikina unaendana kabisa na uhamaji wa dini kwenda kanisa hili kwenda kanisa lile, kwa sababu ushirikina ni hofu alionayo mtu. Kwa hiyo anataka kutafuta amani kwa kwenda kwa mganga wa kienyeji, kujua hili kujua lile, anaamini katika kile anachoambiwa na mganga wa kienyeji. Na haya mambo zaidi yako zaidi vijijini, lakini mijini watu pia kwa sababu ya hofu mbalimbali, mara anasali huku anataka asikie mchungaji yule anasema nini, nabii yule anasema nini, mtume yule anasema nini. Matokeo yake anahama dini moja hadi nyingine. Kwa mwaka anakuwa ameshashiriki dini makanisa mengi. Haina tofauti na ushirikina, ni kitu kile kile. Ushirikina na kuhamahama dini, msingi wake ni ule ule tu, kwa mazingira tu ndio yanayobadilika. Pale ambapo waganga wa kienyeji wapo wengi zaidi, watu ndio wanaenda kwenye ushirikina. Pale ambapo wahubiri wa madhehebu mbalimbali ya Kikristo wapo wengi zaidi, ndio watu wanaenda kuhamahama makanisa hivyo. Lakini lengo, kwa sababu anataka kupata amani, ana hofu. Sasa katika jumuiya ndogo ndogo, uinjilishaji ukiwa wa kina, watu wakielimishwa vizuri kwa kuanzia ngazi hiyo, familia zinaelimishwa, hakuna mtu atakayeenda kwa waganga wa kienyeji, wala hakuna Mkristo Mkatoliki atakayekuwa na hamahama dini. Kwa hiyo hayo yote ndio tunayaona katika ujumla wake yanalifanya kanisa lionekane kama familia ya Mungu, na ndio lengo la kutimiza azma ya Mtaguso wa Pili wa Vatikano, uinjilishaji mpya katika nchi za kwetu, na jumuiya ndogo ndogo ikatumika kama nyenzo ya kuhakikisha kwamba mpango maalum wa kichungaji unatekelezeka. Hivyo basi, tunapofanya tathmini ya malengo hayo, ndio tunaona ni kipimo msingi cha kubainisha mafanikio ya jumuiya ndogo ndogo. Jumuiya ndogo ndogo tunapotaka kusema zimefanikiwa kwa kiasi gani katika miaka 50, lazima pia tuangalie, je, ni kwa kiasi gani sisi kama kanisa mahalia tunajisikia kwamba ni familia ya Mungu na kwamba huu ni uinjilishaji mpya ambao tangu mtaguso wa pili wa Vatikano mpaka sasa ambao ulishafanyika zaidi ya miaka, sasa ni miaka 60 tangu ulipofanyika. Basi je, sisi kwa kiasi gani tumeinjilishwa upya na tunafikiria namna gani tuendelee kuinjilisha? Kwa sababu uinjilishaji mpya una maana kwamba ujumbe wa injili unabaki ule ule, ila namna za uinjilishaji lazima zibadilike kutokana na mazingira, mabadiliko ya mazingira na hasa mabadiliko ya nyakati. Zile alama za nyakati zinatuambia kwamba sasa injili inatakiwa ihubiriwe hivi bila kuibadilisha. Neno la Mungu halibadilishwi, ujumbe wa injili haubadilishwi, ila namna ya uinjilishaji inabadilika, na ndio mtaguso wa pili ulisisitiza katika jambo hilo. Sasa ni wazi kuwa tathmini ya malengo hayo yote ya kulifanya kanisa liwe kama familia ya Mungu, ni lazima kwanza pia tuzitambue changamoto mbalimbali zilizojitokeza katika miaka 50 ya uwepo wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo kama nyenzo ya kutimiza, ya kutekeleza mpango maalum wa kichungaji wa kulifanya kanisa mahalia kuwa familia ya Mungu. Sasa kwa kawaida sisi Waswahili tunapofanya tathmini mara nyingi huwa tunapenda kusema maneno haya pengine katika risala mbalimbali kwa maelezo mbalimbali yanayohusu tathmini, huwa tunasema kwamba kila penye mafanikio hapakosi changamoto. Sasa sisi katika kujifunza kwetu juu ya jumuiya ndogo ndogo katika somo hili la Katekisimu Katoliki Shirikishi, ningependa tubadilishe kidogo maneno hayo, tuseme kwamba kila penye changamoto hapakosi mafanikio, kwamba changamoto ni kichocheo cha mafanikio. Yaani zinapokuwepo changamoto, akili inafanya kazi ili kupambana na hizo changamoto, kuzitatua, na ndio tunaingia kwenye mafanikio. Kwa kawaida maendeleo hayawezi kuwepo kama hakuna changamoto, maana maendeleo hayaji kutoka mbinguni, hayashuki kama mvua. Hata mvua kimsingi sasa tunaitengenezea mazingira, mazingira yakiwa vile alivyoumba Mungu, hatujayaharibu, mvua inakuja. Kwa hiyo sisi mazingira yale tuliyoyaharibu tukiyarudisha katika uhalisia wake, mvua inakuja. Kwa hiyo hata mafanikio hayawezi kuwepo kama hatupambani na changamoto zilizopo. Changamoto lazima zijitokeze. Kwa hiyo tutaanza kuziainisha changamoto zilizopo katika jumuiya zetu ndogo ndogo za Kikristo, halafu tuweze kutambua ni kwa kiasi gani jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo kuwa ni adhimisho la mafanikio katika nchi zetu za AMECEA. Hiyo ndio tungeweza kuanza kwa mtindo huu. Kwa kweli hatutaangalia kwanza mafanikio, tuangalie kwanza changamoto. Sasa ili tuweze kuzijua vizuri na kuziainisha changamoto za jumuiya ndogo ndogo za Kikristo na hasa katika nchi yetu ya Tanzania, lazima tuangalie mazingira ya kwetu ya Kitanzania. Kama ambavyo nchi zote za AMECEA zinafanana kwa namna moja au nyingine katika mila na desturi. Lazima kuangalia mazingira yetu yakoje ya Kitanzania, jamii yetu ya Kitanzania ikoje. Tutakumbuka kwamba Baba Mtakatifu Yohane wa 23 ambaye ndiye alianzisha, alialika kanisa lifanye mtaguso wa pili wa Vatikano. Huyu sasa ni Baba Mtakatifu, ameshatangazwa kuwa Baba Mtakatifu Yohane wa 23. Ametangazwa kuwa mtakatifu. Huyu Baba Mtakatifu Papa Yohane wa 23, yeye katika hotuba yake ya kufungua mtaguso wa pili wa Vatikano, ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 1962, miaka 61 iliyopita. Huyu Mtakatifu Yohane wa 23 alisisitiza juu ya uinjilishaji mpya kwamba lengo kuu, lengo msingi la mtaguso wa pili wa Vatikano ni uinjilishaji mpya, kwamba kanisa katika miaka yote limeinjilisha kwa uaminifu kabisa, limeinjilisha kwa uaminifu, lakini nyakati zimebadilika sana, mazingira yamebadilika sana, na hasa maendeleo ya sayansi na teknolojia yamezidi kuwa makubwa kuliko ule mtaguso wa pili wa kwanza wa Vatikano. Yaani mpaka sasa pale Vatikano ni mitaguso miwili tu imefanyika. Sasa mitaguso inayokumbukwa zaidi ni hiyo miwili. Iko mingine ambayo ilifanya mabadiliko makubwa sana, mapinduzi makubwa sana ya uinjilishaji, lakini mtaguso wa pili wa Vatikano uliofanyika kati ya mwaka 1962 hadi 1965 ulileta mapinduzi makubwa sana ya uinjilishaji. Kwa nini? Kwa sababu sayansi na teknolojia iliyokuwepo wakati ule ilikuwa ni kubwa zaidi kulinganisha miaka iliyopita. Kwa mfano, swala zima la teknolojia ya mawasiliano wakati ule. Kumbuke kwamba washiriki wa mtaguso wa pili wa Vatikano walikuwa wengi zaidi kuliko mitaguso iliyopita, na walikuwa ni washiriki waliowakilisha ulimwengu mzima. Tofauti na mitaguso mingine, walikuwepo zaidi watu wa Ulaya, lakini walikuwa mapadre na watawa, na walikuwa wote wanaume. Kumbe mtaguso wa pili wa Vatikano, huyo Mtakatifu Yohana wa 23, wakati huo akiwa papa, alisema mtaguso wa pili wa Vatikano, kwa sababu nyakati zimebadilika, mazingira yamebadilika, sayansi na teknolojia imekuwa kubwa zaidi kuliko zamani. Kwa hiyo ushiriki lazima uwe mkubwa, lazima wawepo pia Waafrika katika mtaguso huo, wawepo pia watu wa Hindi, wawepo wa China pia na mataifa mengine ambayo walikuwa mbali, kwa sababu mawasiliano hayakuwa rahisi hivyo. Na ndio wakati huo wakawepo hata makardinali, kardinali Mwafrika wa kwanza Laurean Rugambwa akatangazwa kuwa kardinali wakati wa matayarisho ya mtaguso wa mwaka 60. Lakini pia China ikapata kardinali, India ikapata kardinali, kitu ambacho zamani hakukuwepo na mambo hayo. Hivi ukawa ni mtaguso unatayarishwa, mtaguso utakaoleta mapinduzi makubwa zaidi ya uinjilishaji, na maaskofu wakawepo wengi zaidi wa Afrika, wa Hindi, hata wa China. Lakini pia ni mtaguso ulioshirikisha pia hata watawa wa kike. Kabla ya hapo mitaguso yote iliyopita hakuna mwanamke aliyoingia kwenye mkutano huo wa mtaguso, lakini mtaguso wa pili wa Vatikano hata watawa wa kike walishiriki. Lakini pia hata waamini walei hawakuwahi kushiriki katika mitaguso yote iliyopita. Papa Yohani wa 23 ambaye sasa ni Mtakatifu Yohani wa 23 akasema hata waamini walei lazima washiriki kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni mapinduzi makubwa. Lakini pia walialikwa viongozi wa madhehebu mengine ya Kikristo, wa Luteri, wa Anglikana, walialikwa kwa mara ya kwanza. Hakukuwa na viongozi wa makanisa mengine, labda mitaguso iliyopita madhehebu mengine pengine hayakuwepo, lakini sasa walialikwa na wao waweze kutoa mawazo yao, waweze kushiriki, waweze kujifunza pia. Hivi ukawa ni mtaguso ulioleta mapinduzi makubwa sana katika kanisa, na ndio mtaguso uliosema kwamba katika kanisa utume ni mmoja kwa wote kabisa, wabatizwa wote utume ni mmoja, ila huduma zinazotolewa ni mbalimbali, ni tofauti. Huduma kama anayotoa mwenye daraja takatifu huyu shemasi, padre, askofu ni tofauti na huduma atakayotoa mlei, lakini wote ni wainjilishaji, lakini wote wanafanya utume mmoja katika huduma tofauti na mlei au mtawa au padre na kadhalika. Kwa hiyo ni mtaguso wenye mapinduzi makubwa. Sasa huyu Baba Mtakatifu Yohana wa 23 katika hotuba yake hiyo ya tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 1962, katika kusisitiza juu ya uinjilishaji mpya alisema kwamba kanisa halina budi kutambua kuwa lipo ndani ya jamii na sio juu ya jamii, ila ni ndani ya jamii, na linafanya utume wake ndani ya jamii. Kanisa ni sehemu ya jamii na ni lazima kuijua vema jamii ili uinjilishaji mpya ufanikiwe. Hayo maneno aliyasema kwamba tunalenga kwenye kuinjilisha upya. Sasa lazima tuangalie dalili za nyakati. Sisi lazima tujitambue kama kanisa tumo ndani ya jamii, na kwamba jamii hii sasa ikoje kimazingira, kinyakati. Sayansi na teknolojia imebadilisha sana fikra za watu. Basi lazima na sisi tuinjilishe kwa kuangalia Tunazigusaje fikra zilizobadilishwa na sayansi na teknolojia ili tusiende tukapishana, tusije tukapishana. Hivyo basi uinjilishaji mpya lazima ufanikiwe kwa kuiangalia jamii, kuijua vema sana jamii husika. Sasa pia changamoto mbalimbali tunazozijadili sisi juu ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo lazima ziakisi aina ya jamii tunamoishi, kwamba jumuiya ndogo ndogo ya Kikristo iliyo mjini haiwezi kuwa sawa na jumuiya ndogo ndogo ya Kikristo iliyo kijijini. Jumuiya ndogo ndogo ya Kikristo iliyo katika mji mdogo haiwezi kuwa sawa na jumuiya ndogo ndogo ya Kikristo iliyo katika mji mkubwa, kwenye mchanganyiko mkubwa wa watu. Hata kati ya kijiji na kijiji kuna vijiji vikubwa, kuna vijiji ambavyo vina namna tofauti na vijiji vingine. Kwa hiyo jumuiya haziwezi kuwa sawa. Sasa lazima tuielewe jamii yetu. Jamii yetu ya Kitanzania imegawanyika katika sehemu kuu mbili, vijijini na mijini. Kwa hiyo kuna Tanzania ya vijijini na Tanzania ya mijini. Ni Tanzania moja, lakini imegawanyika katika sehemu mbili, kuna vijiji na miji. Utafiti wa kisayansi unathibitisha kuwa Watanzania wengi zaidi wanaishi vijijini, kama 70% hivi ya Watanzania wamo vijijini, na wachache wanaishi mijini, kama 30% ya Watanzania wanaishi vijijini, wanaishi mijini. Kwa hivi hapo tayari tunapata picha ya jamii yetu ya Kitanzania tayari, kwa kujua watu wengi wanaishi wapi. Wanaishi vijijini, 70%, 30% wanaishi mijini. Tayari tunaanza kuifahamu jamii yetu ya Kitanzania, na hapa ndio tutaweza kuona vizuri sasa mafanikio na changamoto za jumuiya ndogo ndogo. Hatuwezi kuziweka zote katika kundi moja. Sasa mwenendo wa jamii ya Kitanzania pia, mwenendo unazidi kuelekea kwenye uhamiaji wa watu wengi, hususan vijana, kutoka vijijini kuelekea mijini. Hilo lazima pia tujue kwamba watu wengi wanapenda kuhamia mijini, na hasa vijana kuliko vijijini. Na hii inatokana kwa sababu ya misukumo ya kiuchumi. Kuna misukumo ile inayovutia, inamvutia mtu aende mjini. Kwa mfano, huduma za jamii ziko bora zaidi mijini kuliko vijijini. Kuna shule bora zaidi mijini, huduma za afya na kadhalika. Kwa hiyo watu wenye umri ule wa kutafuta maisha wanapenda zaidi kuhamia mjini. Huo ni vitu vinavyowasukuma. Lakini pia kuna vitu vinavyowavuta, kuna vitu vingine vinawasukuma watoke mazingira ya kijijini. Kwa hiyo hapa kuna misukumo ile ya kuvutia na misukumo ya kusukuma, kwamba mtu anasukumwa atoke mahali fulani, lakini pia mtu anavutiwa aende mahali fulani. Hayo yote hapo katika jamii yoyote hapa duniani. Sasa sisi katika jamii yetu ya Kitanzania tunaona kwamba watu wa vijijini wanasukumwa, hasa vijana wanasukumwa watoke vijijini, na kule mjini wanavutiwa zaidi waende mjini vijana, na hivyo misukumo hiyo ipo. Sasa kanisa la Kitanzania pia lina uhalisia unaojieleza katika jamii ya Kitanzania, kama Baba Mtakatifu Yohana 23 alivyosema, kanisa limo ndani ya jamii, ni sehemu ya jamii. Hivi kanisa pia lina athirika au linaguswa na hiyo misukumo ya kusukumwa na ya kuvutwa. Hivyo uhalisia wa kanisa la Tanzania pia unajieleza katika jamii ya Kitanzania, kwa sababu kanisa lipo ndani ya jamii. Majimbo yetu yote yana sehemu mbili, yaani mijini na vijijini. Kila jimbo lina sehemu ambayo ina vijiji na ina sehemu ambayo ina miji, parokia za vijijini, parokia za mjini. Uhalisia huu umeagawa majimbo yetu katika hizo parokia za mijini na parokia za vijijini, na hata baadhi ya parokia za mijini zina vigango vichache au vingi vilivyo mjini au vijijini. Parokia chache labda kwenye miji mikubwa sana kama Dar es Salaam, sasa Dodoma, Arusha huko, labda Mbeya, hata Iringa, Unaweza kukuta kwamba parokia inaweza ikawa haina kigango, iko hapo hapo, ina jumuiya nyingi lakini haina kigango, ina jumuiya kadhaa, hakuna kigango. Lakini parokia hizo nyingi hata za mijini, iko mjini na ina jumuiya pale mjini, lakini ina vigango nje ya mji. Miji ile ambayo sio mikubwa sana. Parokia zote ziko mjini, zilizo mjini, lakini pia zina vigango vijijini. Ni parokia chache kwenye miji mikubwa kama tulivyosema, labda Dar es Salaam, Dodoma, Arusha, Mbeya. Unaweza kukuta parokia iko hapo hapo, haina kigango hata kimoja kilicho kijijini, yani nje kabisa ya mji. Lakini parokia zilizo nyingi zipo vijijini sasa kuliko zilizo mjini, na zote zina vigango huko huko vijijini. Sasa jamii za mijini na jamii za vijijini zinatofautishwa kwa kiasi kikubwa kwa mila na desturi zinazobadilika kila siku kutokana na misukumo ya kiuchumi na suala la uhamiaji katika jamii husika. Hivi basi, kama tunasema kwamba kanisa mahalia liwe kama familia ya Mungu, ule mpango mkakati wa kulifanya kanisa liwe kama familia ya Mungu, ukaanzishwa mpango maalum wa kichungaji. Huu mpango maalum ukaonekana ili utekelezeke lazima kuwe na jumuiya ndogo ndogo. Sasa hapo ndipo lazima tuainishe vizuri na kuona kwamba kumbe hizi jumuiya ili ziweze kuwa na manufaa kwa watu, lazima tujue vizuri mazingira yao. Lazima tujue vizuri jamii ambayo jumuiya hii ndogo ndogo ipo, kama ni jamii ya kijijini au ni jamii ya mjini. Mpango maalum wa kichungaji, uchungaji utatekelezeka kwa hawa wachungaji hasa kuelewa vizuri kwamba jumuiya zao ndogo ndogo zipo katika mazingira gani. Hilo ni la muhimu sana. Ndio sasa tuione jamii yetu ya Kitanzania. Tukiiona jamii yetu ya Kitanzania ya vijijini halafu na ya mjini, na tukajua tabia zilizopo, mila na desturi zilizopo vijijini, mila na desturi zilizopo mijini, ndio tutaingia sasa kuona kwamba kumbe jumuiya zetu zinajiakisi katika jamii ambapo zimo, na hapo uchungaji sasa utakuwa unafanyika kiurahisi zaidi. Wachungaji wataweza kujua ni namna gani sisi tuinjilishe na tueleweshe watu kuwa kama familia ya Mungu, wale waliopo vijijini na wale waliopo mijini, kwa sababu hayo mambo hayakwepeki. Uhalisia wa kimazingira haukwepeki, lazima katika uchungaji uzingatiwe. Sasa kabla hatujaingia kuona hizo tabia za jamii zetu za vijijini na za mijini, ningependa basi kumkaribisha mtangazaji wetu kwa ajili ya maswali, maoni na kadhalika, ili kipindi kijacho tuanze kuona sasa hizo tabia mbalimbali, mazingira mbalimbali ya mila na desturi za vijijini na za mijini. Sababu ni sehemu ndefu, tukianza sasa hivi muda tuliobakiwa nayo sio mrefu sana, haitakuwa vizuri kukatisha. Lakini pia kwa sababu kipindi kilichopita niliona kama kuna maswali mengi sana kuhusu jumuiya ndogo ndogo, ni vyema basi tutumie hizi dakika 10, 15 tulizo nazo kwa ajili ya maswali zaidi kuliko kuanza kujifunza kitu kipya hapa kuhusu mazingira ya jamii zetu za vijijini na jamii za mijini. Karibu mtangazaji wetu kwa ajili ya watu wenye maoni, nyongeza au hata maswali. Karibu.
Asante sana Padri Maliva, ninakushukuru kwa mafundisho haya mazuri ambayo umeendelea kutulisha juu ya jumuiya ndogo ndogo, lakini pia kutupitisha katika hizo changamoto za jumuiya ndogo ndogo hususani kwa hapa Tanzania. Msikilizaji, basi wakati huu karibu nitafute kwenye namba ya simu ya 022277173 4, 0742 700 300 na 0622 99 34 53. Nitumie pia ujumbe mfupi kwenda namba 0734069967. Kipindi ni Katekisimu Katoliki Shirikishi.
Jumuiya ndogo ndogo za Kikristo ndiyo chombo cha Katika jamii, uwepo wa jumuiya ni ishara ya uhai wa imani na ni msingi wa kujenga kanisa imara, chombo cha malezi, nguzo ya mahusiano.
Ni waimbaji wa kwaya Mtakatifu Cecilia kutoka Mburahati, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, Jumuiya Ndogondogo za Kikristo. Ninazungumza nawe. Hello.
Hello, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Ninazungumza na nani?
Unazungumza na Kanuti Lubuva kutoka parokia ya Bikira Maria wa Fatima Mpwapwa, jimbo kuu la Dodoma.
Karibu Kanuti.
Asante, nashukuru sana Father kwa ajili ya mafundisho yake kuhusu jumuiya ndogo ndogo. Nilikuwa na swali la kumuuliza kwamba jumuiya iliundwa kwa ajili ya kufahamiana, kusali pamoja na kusoma neno la Mungu na kulitafakari. Lakini inaonekana jumuiya sasa hivi imekuwa ni kama michango hasa ndio imekuwa tatizo kwenye jumuiya. Ndio maana hata watu wengine wengi hawaendi kwenye jumuiya kwa sababu kila napo na ajenda kubwa kwenye matangazo baada ya sala na tafakari ni hasa michango. Sasa michango imekuwa kama ni mingi ninavyoona kwa upande wangu. Sio kwamba hatutaki kuchangia kanisa, lakini sasa michango hiyo na kikomo chake, maana sasa michango ikizidi inakuwa watu hata kwenye jumuiya wanakuwa ni waoga au wanakuwa naona kama vile kila akienda na asoma kwamba wewe hujalipa mchango fulani. Sasa inakuwa ni kwamba amekatisha tamaa wanajumuiya wasiende kwenye jumuiya. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante, ninakushukuru kwa maoni yako ambayo umetoa kwamba watu wanashindwa kushiriki jumuiya kwa sababu ya michango imekuwa mingi. Asante.
Wa imani na ni msingi wa kujenga kanisa imara.
Nipigie namba 0222771734, lakini pia 07427003 na 0622993453. Hello.
Kristu.
Tumaini letu, ninazungumza na nani?
Unazungumza na Herman Mwangingo kutoka parokia ya Mtakatifu Jema, dekania ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba hapa Dodoma.
Ndiyo, karibu.
Asante. Nilikuwa nauliza kwamba ninavyojua mtaguso mkuu ni mkutano unaoitishwa na Baba Askofu. Ametuelimisha hapa kwamba ni alianzisha mkutano huo ulifunguliwa na Baba Mtakatifu Yohana wa 23 tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 1962. Sasa swali langu ni kwamba tangu kipindi hicho, maana yake ni kwamba hakuna mtaguso mkuu wa Vatikano ulioitishwa hapa katikati, au ni huo tu ulioelekeza namna ya uanzishaji wa jumuiya zetu, basi umebaki ule ule, au hapa katikati kulikuwa na mtaguso mkuu mwingine wa Vatikano?
Haya, asante.
Asante.
Asante sana. Swali lake juu ya mtaguso, tunakushukuru. Hello. Nikitazama ujumbe mfupi wa maandishi anasema yeye miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo katika AMECEA, je, kuna idara maalum iliyoteuliwa nchini au makubaliano ya baraza la maaskofu? Ndio ambayo ameuliza, miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo katika AMECEA, je, kuna idara maalum iliyoteuliwa au kuna makubaliano ya baraza la maaskofu? Ndilo swali lake mwenzetu huyu kutoka pale Mbagala. Anakushukuru Padri kwa mafundisho haya mazuri ambayo umetulisha kwa siku hii ya leo. Anasema jumuiya ndogo ndogo inaanzia wapi? Familia? Je, mama baba hawapendi kusali, hata kanisani hawataki kwenda, wanaweza kuitwa Wakristo? Jumuiya ndogo ndogo inaanzia kwenye familia. Na je, kama baba au mama hawapendi kwenda kanisani, hawa tunaweza tukawaita Wakristo? Ndilo swali lake Alois Mboya huyo ameuliza hivyo. Basi Padri Maliva, naomba nirejee kwako kwa ajili ya kuweza kutoa majibu kwa haya maswali machache ambayo tumeyapokea. Kama muda wetu utaturuhusu kupokea tena simu nyingine, basi tutapokea. Karibu baba.
Asante, nianze na hili swali la mwisho la Bwana Alois Mbuya.
Kwamba jumuiya ndogo ndogo inaanzia kwenye familia. Ni kweli jumuiya ndogo ndogo dhana yake inasema kwamba familia ndio zinazohesabika, familia au kaya kuanzia 10 hadi 15. Sasa anasema familia ya ile ambayo hawaendi kanisani, baba, mama, hata watoto pengine hawaendi hata kanisani, lakini ni Wakristo. Je, wanahesabika kuwa ni sehemu ya jumuiya? Ndiyo, ni wanajumuiya ambao sio hai. Yaani kila Mkristo tukumbuke kwamba katika ule mpango maalum wa kichungaji walisisitiza kwamba msingi wa wanajumuiya uwe katika usawa unaotokana na ubatizo. Kwa hiyo hao watu walibatizwa, wamefunga ndoa kanisani, au hata kama hawajafunga ndoa lakini wanaishi kama mume na mke na wana watoto, lakini ni wabatizwa. Hawa wanahesabika ni sehemu ya uchungaji. Tukumbuke kwamba jumuiya ndogo ndogo za Kikristo zilianzishwa ili mpango maalum wa kichungaji utekelezeke. Yaani ni nyenzo ya kutekeleza mpango wa maalum wa kichungaji unaolenga kulifanya kanisa kuwa familia, kama familia ya Mungu. Kwa hiyo ni sehemu ya uchungaji kuhakikisha hawa ambao hawaendi kanisani, hawaendi kwenye jumuiya, wanaelimishwa, kwa sababu ni Wakristo kwa mujibu wa ubatizo wao, wana haki ya kuinjilishwa, kuelekezwa, basi waanze kwenda kanisani, waanze kwenda kwenye jumuiya. Tukumbuke siku zote tunapoongea juu ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, tukumbuke kwamba jumuiya ndogo ndogo za Kikristo ni nyenzo ya kutekeleza, kufanya mpango maalum wa kichungaji utekelezeke. Kwa hiyo mpango maalum wa kichungaji ni kuzifanya familia zote zijitambue, na zinapojitambua zinashiriki, zinakuwa sehemu ya jumuiya ndogo ndogo, na hapo ni kielelezo mojawapo cha kufanya kanisa kama familia ya Mungu. Kwa hiyo ni sehemu muhimu sana ya uchungaji. Yesu alikuwa anaeleza wazi. Yesu anasema mimi sikuja kwa ajili ya watu wema tu, nimekuja kwa ajili ya hata wale wasio wema, maana yake wenye dhambi, ili wapate kutubu. Sikuja kwa ajili ya wema tu, wasio na dhambi, hata kwa ajili ya wasio wema, ili wapate kutubu, warudi. Anasema nilikuja kwa ajili ya kondoo waliopotea. Mchungaji mwema, kondoo akipotea mmoja, anaacha kondoo 99 peke yao, anaenda kutafuta yule kondoo, na akirudi yule kondoo anafanya sherehe. Huo ndio uchungaji wenyewe. Kwa hiyo kanisa ni mchungaji mwema ambao linahakikisha kondoo wake wote wanaingia ndani ya zizi moja. Hivyo ni sehemu ya muhimu kabisa ya kutekeleza mpango maalum wa kichungaji kwamba wote waingie. Ndio maana jumuiya hazikuanzishwa kwa mtutu wa bunduki, zinaitwa ni jumuiya za kujiunga kwa hiari. Mtu aeleweshwe vizuri, aende kwenye jumuiya kwa raha, ajisikie ni sehemu ya kondoo wanaoingia kwenye zizi moja. Hiyo ndio lengo lenyewe. Kristo alifanya hivyo. Kanisa lazima liige mfano wa Yesu Kristo, hakulazimisha watu wala hakuwapiga viboko. Alikuwa anasema wenye masikio ya kusikia na wasikie, tubuni na kuamini Injili, ufalme wa Mungu umekaribia, nendeni. Injili inasema ya leo, nendeni mkawaambie watu ufalme wa Mungu umefika. Wale wanaowakaribisha bakieni kwao, siwakaribisha basi mkung'ute na vumbi iliyopo kwenye miguu yenu, kuonyesha kwamba msiwalazimishe watu, mueleweshe kwanza. Na ndio maana kanisa utume wake wa kwanza ni kufundisha. Kufundisha watu wakishaelewa, basi sasa ndio tunaingia kwenye kuwatakatifuza, kuwaongoza kuelekea Yerusalemu mpya. Kwa hiyo hiyo ni sehemu muhimu ya uchungaji kadiri ya swali la huyu mwenzetu kwamba hawa ambao hawaendi kanisani, hawaendi kwenye jumuiya, ndio walengwa wenyewe kwa kweli wa jumuiya ndogo ndogo. Jumuiya ndogo ndogo lazima iwalenge na kuwarudisha. Kama wale ambao wanashiriki kwenye jumuiya kama familia lakini hawajafunga ndoa, ni baba na mama wa Katoliki wamebatizwa lakini hawajafunga ndoa na kwenye jumuiya wanashiriki, hawa pia ni walengwa ambao jumuiya iwasaidie sasa wafunge ndoa, wabariki hiyo ndoa, ndio maana yake hiyo. Lakini sasa pia kuna swali lingine lilisema kwamba jumuiya ndogo ndogo za Kikristo zimekuwa mahali pa michango. Kwamba watu wengine hawaendi hata kwenye jumuiya kwa sababu wanaogopa michango. Sasa hili hapa ni moja kati ya changamoto ambazo pia tutaziona baadaye. Swala zima hapa ni uelewa. Ndio maana jumuiya zilipoanzishwa mwaka 1973, Maaskofu waliposisitiza na kwamba ziundwe jumuiya ndogo ndogo, walisema kwamba kwanza itolewe semina kuanzia kwa maaskofu wenyewe, kwa mapadre na watawa, walei, waamini walei wote, kwamba watu waelewe vizuri dhana ya jumuiya ndogo ndogo, waielewe. Wakishaelewa watajua kwamba ni kitu kizuri na watashiriki. Sasa sio tu kuelewa jumuiya ndogo ndogo, lakini pia kuangalia mfumo wenyewe wa jumuiya ndogo ndogo una utaratibu wake, kwamba jumuiya hizi ndogo ndogo zikutane mara moja kwa juma, na ikiwezekana vizuri zaidi Jumamosi, lakini sio Jumapili, sio Dominika, hasa Jumamosi, kwa ratiba ambayo itakuwa rafiki kwa wote kutokana na shughuli zao mbalimbali au kwa wengi. Sasa wanapokutana kwenye jumuiya, kuna utaratibu wa kufuata, wa kutafakari neno la Mungu, kusali, kujadili mafundisho ya kanisa na mambo mengine yanayohusu kukua kwao kiimani. Sasa katika mwezi kuna majuma manne. Jumamosi tatu za mwanzo zitumike kwa ajili ya tafakari ya neno la Mungu na kusali. Ile Jumamosi ya nne ya mwezi ya mwisho ule ni mkutano. Sasa katika ule mkutano ndio waongee mambo mengine yote likiwepo la michango. Sio kila wanapokutana waongelee michango. Hiyo ni muhimu sana. Na moja kati ya changamoto ni hiyo kwamba jumuiya nyingi, tukumbuke, wanaposema maaskofu ziundwe jumuiya, kuna mambo wasema yazingatiwe. La kwanza ilikuwa kwamba ziwe jumuiya mahiri. Jumuiya ndogo ndogo viwe ni vikundi mahiri. Mahiri maana yake vifuate kanuni na mwongozo uliowekwa na maaskofu na kanisa. Na mwongozo ndio unaeleza huo kwamba masuala mengine nje ya kusali, ya kutafakari neno la Mungu yaongelewe walau mara moja kwa mwezi. Sio kila wanapokutana. Sio kila wanapokutana. Kwa hiyo tusipoenda hivyo ndio inatokea sasa mtu anaona kama kila tukienda kwenye jumuiya anakumbusha michango. Kumbe si kweli, muundo hauko hivyo. Mfumo tuseme, mfumo hauko hivyo. Mfumo unasema walau mara moja wanafanya mkutano, na sio sasa ile kwa ajili ya tafakari na kusali pamoja au na kujadili mafundisho ya kanisa. Lazima wawe na siku ya mkutano. Sasa kwenye mkutano wao pale sasa ndio wataeleza, jamani, jimboni au parokiani. Kwanza tunasema parokiani, baba paroko na halmashauri yake walei wamekaa, wameona kwamba ni vema tuchangie kitu fulani, au wamepewa maagizo kutoka jimboni kwamba jimbo linatutaka tutoe mchango fulani. Sasa pale wanapanga mikakati yao mara moja kwa mwezi. Jumamosi inayofuata wanaendelea tafakari na kusali. Jumamosi ya pili, ya tatu, hivyo ya nne tena wanajadili kufuatilia, jamani, tumesikia wapi, nani ametoa, nani hajatoa. Hivyo wanapeana hata mipaka ile kwamba ifikapo lini hivi, lakini sio swala la kujadili kila siku kila wanapokutana, hilo ni kosa. Sasa ndio maana miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo lazima tutafanye tathmini kwamba kweli tumekuwa waaminifu kufata mwongozo ambao maaskofu wetu wamesema wametuwekea, au kila mtu ameamua sasa kuweka mambo yake. Sasa ndio tunaona kweli hizi jumuiya zimekuwa mahiri au zimekuwa kitu kingine. Na kwa kweli ikiwa jumuiya zinajadili tu michango na nini, inakuwa ni kero, lakini sio lengo hilo, sio lengo la jumuiya kuongea kila siku juu ya michango. Na sio tu michango, yapo maagizo mengine nje ya tafakari, ya kusali, ambayo yakiongelewa kila siku kwenye jumuiya haipendezi. Sasa tufate miongozo hii. Tathmini ya miaka 50 ituangalie pia katika, tuangalize pia katika kama kweli tunapata mwongozo tuliopewa. Na michango hatuwezi kukwepa, michango ipo na itaendelea kuwepo. Tukumbuke kanisa letu lina miaka 150 tu, na kwa miaka 100 tumekuwa tukipokea misaada moja kwa moja kutoka nje. Sasa hivi jumuiya uinjilishaji mpya katika nchi za kwetu ulilenga pia kwamba kanisa mahalia lijitegemee, na litajitegemea kwa nguvu, kwa kazi zetu sisi wenyewe. Sasa kama jumuiya ndogo ndogo ikijisikia kama ni sehemu ya familia ya Mungu, itatoa mchango, kwa sababu kila familia wataona tunatoa fedha kwa ajili ya kujenga familia yetu wenyewe ambayo ni kanisa. Hakuna baba au mama ambaye hapendi kujenga familia yake, anaijenga na anafanya kazi kwa ajili ya maendeleo ya familia yake. Kwa hiyo pia kanisa kama familia ya Mungu, kila familia itajiona kwamba tunajenga familia moja ya Mungu, hamna mtu atakayekwepa michango. Kinachotakiwa Ni uratibu mzuri kama tulivyopewa na kuelekezwa na maaskofu wetu. Swali lingine ameuliza huyu kwamba mtaguso wa pili wa Vatikano huo wa mwaka 1962 hadi 65, je, ulishakuwepo mtaguso mwingine? Mpaka sasa mtaguso bado ni wa pili wa Vatikano. Miaka 60 imepita, hakuna mtaguso wote na uliofanyika, ila utakuja kutokea mwingine bila shaka. Inategemea sasa. Kitu cha msingi ni kujua kwamba yale maazimio yale ambayo sasa ndio mtaguso una kawaida unagusa mambo yote mengi sana yahusuyo imani yetu, lakini azma kubwa ya azma msingi ya mtaguso wa pili wa Vatikano ilikuwa ni uinjilishaji mpya, kwa kuangalia sasa maaskofu katika majukumu yao, mapadre katika malezi yao na majukumu, watawa hivyo hivyo, waamini walei na maelekezo mengine ya kanisa katika kuhusiana na jamii, umisionari, kanisa katika ulimwengu, mambo mengi. Kuna hati hizo mbalimbali zilizotolewa zinazogusa nyanja mbalimbali za uinjilishaji. Sasa hizo zote kimsingi zililenga kwenye uinjilishaji mpya. Sasa jumuiya ndogo ndogo si kwamba zilianzishwa na mtaguso, hapana. Jumuiya ndogo ndogo zilianzishwa katika nchi za AMECEA ikiwa mojawapo ya utekelezaji wa kuona uinjilishaji mpya katika mazingira ya kwetu una maana gani? Kwa sababu uinjilishaji mpya unavyoelezwa Ulaya hauwezi kuwa sawa na unavyoelezwa Afrika, unavyoelezwa Asia, unavyoelezwa wapi. Uinjilishaji mpya unategemea sana historia ya uinjilishaji, inategemea pia mazingira na nyakati zilizopo. Kwa hiyo uinjilishaji mpya kila mahali unatofautishwa. Sisi katika nchi za kwetu ambazo tulikuwa tumeshainjilishwa kwa miaka 100, wakati mtaguso wa pili wa Vatikano unafanyika, tulikuwa tuna miaka kama 100 ya Ukristo hapa kwetu. Kwa hiyo uinjilishaji mpya kwetu ulimaanisha zaidi kulijenga kanisa mahalia lenye mizizi, ambapo ili hii mizizi yote lazima kanisa lijione kama familia ya Mungu, na ili tujione kama familia ya Mungu lazima kuwe na mpango mkakati. Kwa hiyo ukaanzishwa mpango maalum wa kichungaji, ambao huo mpango maalum wa kichungaji ili utekelezeke ndio zikaanzishwa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba jumuiya ndogo ndogo za Kikristo ni matunda, hata kama sio ya moja kwa moja, lakini yanahusiana na mtaguso wa pili wa Vatikano kadiri ya mazingira ya kwetu. Inawezekana nchi za Ulaya walijadili mambo yao tofauti, hawakuanzisha jumuiya ndogo ndogo, lakini walitafuta namna nyingine ya kuinjilisha upya, kwa sababu wana historia ya miaka 2000 ya Ukristo, tofauti na sisi tuna historia ya miaka 100, 150 ya Ukristo. Na mwingine aliongea juu ya idara maalum kuhusu jumuiya ndogo ndogo. Ni kweli katika nchi za AMECEA idara inayohusika na jumuiya ndogo ndogo inaitwa idara ya kichungaji. Tukumbuke kwamba jumuiya ndogo ndogo za Kikristo ni mpango maalum wa kichungaji. Kwa hiyo idara inayohusika ni ya kichungaji, na hii ni idara muhimu sana katika kila jimbo, katika baraza la maaskofu la nchi yoyote. Sasa katika nchi za AMECEA, zile nchi 9, ndio kuna idara hiyo ya kichungaji nayo ratibu masuala yote ya kichungaji katika nchi za AMECEA. Lakini kila baraza la maaskofu kuna padre, kwanza kuna askofu mwenyekiti wa idara na katibu ambaye ni padre, na huyu katibu anakaa pale pale kwenye secretariat ya maaskofu pale hapa Tanzania ni pale Kurasini, Dar es Salaam. Anahusika na masuala haya ya kichungaji, anaratibu kwa kuunganisha kanisa la ulimwengu linasema nini kule Roma na kanisa mahalia lihusianaje sasa na kile kinachosemwa na kinachotolewa kama mwongozo na kanisa la kiulimwengu. Alafu anaunganisha majimbo yote yaliyoko Tanzania ili yaweze kwenda sambamba na maagizo ya kanisa la ulimwengu. Kila kanisa mahalia, yaani kila jimbo lina mkurugenzi wa idara ya kichungaji. Kwa hivyo ni ofisi muhimu, sio tu muhimu, ni ofisi ya lazima katika kila jimbo, kwa sababu inagusa roho yenyewe ile ya utume wa kanisa ambao ni uchungaji. Kwa hiyo maswali hayo nadhani nimeshayajibu yote kwa namna hiyo. Mtangazaji, nikukaribishe sasa kama kuna kitu kingine au vinginevyo tusali sala ulioelekezwa na maaskofu wetu kuhusu miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo.
Asante Padri, kwa sababu ya muda wetu sio rafiki, ninakuruhusu karibu kwa sala.
Jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, miaka 50 ya kujenga kanisa kama familia ya Mungu katika nchi za AMECEA. Mungu Mwenyezi, mwenye neema na upendo, tunakushukuru kwa zawadi ya imani yetu.
Tunapoadhimisha kwa furaha miaka 50 ya uwepo wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo kama njia mpya ya kuwa kanisa, tunawakumbuka na kutoa shukrani kwa maaskofu waasisi ambao kwa upendo wao kwa Yesu mwanao na kwa kanisa, kwa ukarimu waliobuni mfumo huu mpya wa kichungaji ndani ya kanisa. Mungu Baba, AMECEA inapoadhimisha na kutafakari mintarafu mustakabali wake, tunaomba matunda ya sinodi ya maaskofu juu ya ushiriki yapate kutimizwa kupitia jumuiya ndogo ndogo za Kikristo zilizoimarishwa upya. Washa ndani yetu moyo wa kusikiliza, kutambua na kwa kushiriki kikamilifu tunaposafiri pamoja katika utume wa uinjilishaji. Mungu mwenye neema, utuimarishe katika imani, matumaini na mapendo yetu, ili mbegu za ufuasi wa Kikristo zinazopatikana kupitia jumuiya ndogo ndogo za Kikristo zilizo hai ziweze kubaki kuwa zawadi kwa kanisa na ulimwengu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele. Amen.
Amina. Asante sana Padri, ninakushukuru. Mwenyezi Mungu akubariki na nikutakie wakati mwema na siku njema.
Asante, asante sana, nashukuru. Tutasikilizana tena kipindi kijacho, tuone hasa jamii yetu ya Kitanzania ambapo kanisa ndio limo ndani, ili baadaye tuweze kuona changamoto na mafanikio ya jumuiya zetu ndogo ndogo. Asante sana.
Asante, asante. Na msikilizaji mpendwa wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na hadi kufikia hapa ndo tumefikia tamati ya kipindi cha Katekisimu Katoliki Shirikishi. Ni mshukuru Padre Leonard Maliva kwa kutupatia mafundisho haya kuhusiana na jumuiya ndogo ndogo. Usikose kuungana nasi tena wakati mwingine katika kuendelea kupata mafundisho haya ambayo yanaendelea kutujenga katika imani. Kwa niaba yake, mimi ni Happiness Mleo, asante.